Akitambulisha programu hiyo kwa wananchi na viongozi wa mkoa wa Singida, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bin Isa amesema programu hiyo itatumika kuainisha fursa, masoko na mitaji pamoja na kupunguza kero za uwezeshaji na uwekezaji kwa wananchi.
Ili uweze kupata mafanikio, mafanikio ya mtu yoyote, hata sisi wafanyakazi wa serikali tunaofanya kazi kwa kupata mshahara, ili ufanikiwe lazima uwe ujifunze kuweka akiba. Katika pesa unayoipata usiitumie yote, weka akiba.
Awali mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amesema mkoa umejipanga kutekeleza programu hiyo kwa ufanisi kwa kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na rasilimali zilizopo mkoani hapa.
Wakina mama, vijana na ndugu zetu wenye ulemavu, nilishawaelekeza watendaji, mikopo ya milioni 5 5 kwa kina mama marufuku, mikopo ya milioni 5 5 kwa vijana marufuku. Nataka kuona mikopo inatolewa ya kutosha na miradi yenye tija. Tunataka kuona tunabadilika Singida, tupate mikopo inayotuelekeza kwenye viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Swala la kumpa mtu milioni 5 alafu hana anachozalisha, alafu tunampa adha ya kukimbia nyumbani kwake kwa sababu tunamfuata alipe mkopo, tumesema Singida basi.
Baadhi ya wananchi waliokuwapo wakati wa utambulisho wa programu hiyo, pamoja na kupongeza nia nzuri ya Rais wa awamu ya sita, lakini pia wakalalamikia swala la urasimu.
Sababu lengo la mama ni kuongeza ajira, lakini pia kumuona mwanamke akijishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kujikwamua binafsi pamoja na familia yake, mkoa mpaka taifa. Program tumepokea, lakini shida ni urasimu.
Pasiwe na urasimu. Kama amelenga tulenge moja kwa moja, na viongozi wetu wa mikoa waangalie kwa umakini kwamba ni kweli shughuli tunazozifanya za mtu mmoja mmoja, za vikundi ziwezeshwe ili lengo kuondokana na umaskini.
Hizi kazi huwaga kawaida zinatangazwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na leseni. Zile taratibu zote ambazo zinatakiwa kuomba kazi wanatangaza kwenye mfumo wa NeST.
Mkoa wa Singida unakuwa mkoa 20 kufikiwa na programu hiyo ya uimarishaji uchumi wa Mama Samia inayoratibiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Kutoka hapa katika programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambapo wajasiriamali mbalimbali wa mkoa wa Singida wamehudhuria, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa